Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Nasema asante sana kwa wale ambao wanaendelea kusikiliza na kubarikiwa na kupokea juu ya mafundisho ambayo yanaendelea kutolewa, na tunajua kwamba kazi ya nabii watu wameipinga na wameikataa, lakini Yesu mwenyewe alikuja hakuikataa. Lakini kwa mafundisho ya wanadamu wao wanakataa unabii, kwamba manabii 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 sijui nini. Kwa unajua tuna changamoto, tuna vita kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo nalileta sasa hivi ni kuhusu torati, sawa? Torati, si ndio? Watu wanasema mambo ya zamani yale ya kina Musa yalikuwa ni ya zamani, siku hizi hayapo. Yale mambo ya tata yashapitwa na wakati, siku hizi tunaishi kwa imani, si ndio? Sasa ngoja tuwekane sawa na hapa ili tujue nini ni nini. Tuache mafundisho potofu, mafundisho ya kupotosha watu, sawa? Mungu ni yule yule jana na leo hata milele. Ingekuwa torati haijulikaniki kwamba mambo ya Musa toka amekuja Yesu, mambo ya zamani hatutakiwi kuyasikiliza wala kuyafata, basi nikwambie tu hata amri 10 za Mungu zilikuwa zilitolewa wakati wa Musa na zenyewe hutakiwi kufuata, sawa? Umeelewa? Na sasa hivi, mpaka sasa hivi kama sheria zile hazifanyi kazi, tunaishi kwa imani kama unavyotafsiri wewe, maana yake dhambi isingekuwepo, sawa? Watu wasingekuwa wanacheza kamari, watu wasingekuwa wanafanya ukahaba, watu wasingekuwa wanaibiana, watu wasingekuwa wanauana, watu wasingekuwa wanaabudu mizimu na wachawi na majini na mapepo, sawa? Kama torati ingefanyaje? Ingekuwa imeondolewa, kwamba sisi tunaishi kwa imani, basi vitu vyote vingefanyaje? Vingeondolewa, sawa? Huu ndio ukweli nataka nikupe, sawa? Achana na mafundisho ya kupotosha watu au kupotoka, ukasikiliza mafundisho ya uongo kwamba hayo mambo yalikuwa ni ya zamani, unapotezwa na utapotea kweli kweli na utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza Mathayo 5 mstari wa 17 19, anasema hivi. Anasema Yesu anasema hivi, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wanajiita maaskofu, wanajiita wachungaji, anasema huduma ya wanabii sisi hatuitambui, sisi hatuwajui manabii. Yesu mwenyewe anasema hivi, msidhani ya kuwa nimekuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiza. Mstari wa 18 anasemaje? Naam, amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yadi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yatimie. Sawa? Yaani mbingu zitaondoka, kila kitu kitafutika, lakini torati haitafutika wala manabii hawatafutika. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuwafuta, kaa hivyo hivyo, endelea kupambana na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho anamalizia anasema, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbingu. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hapa? Atakayevunja amri hiyo, sawa, ambazo nyinyi mnazikataa, amri za torati huko mnasema ni ya zamani, sio nini. Angalieni, anasema atakayefundisha ukweli ndio atakuwa mkuu mbele za Mungu, kwa sababu Mungu ndio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa endeleeni kujitumainia na mafundisho ya kutafuta, ya kuokota, ya kutafuta tafuta, ya kudanganya watu na kuwashika watu waliojawa na dhambi, wasioelewa nini ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja, sawa. Mathayo 22 mstari wa 36 hadi 40 anasema nini? Anasema hivi.
Anasema wanafunzi wakamuuliza, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na akili zako zote. Hiyo ndio amri kuu, hiyo ndio amri hiyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo hiyo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika hizi amri mbili hutegemea katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikueleze, maana kuna mtu anaweza asielewe hapa palipozungumzwa, na kuna mtu anasema amri zilizoko ni mbili tu, kwa hiyo zingine zote tunaachana nazo. Maana yake wewe hutaki kuwakemea watu dhambi, unataka kufundisha mafundisho potofu kuwadanganya watu. Sawa? Kwa maana ukitafsiri kwamba hichi alichokisema Bwana Yesu amri kuu zilizo kuu ni mbili, kwa hiyo hizi zingine hazina maana, hazina kazi. Kwa hiyo Torati tumeacha mbali. Kwa hiyo Torati inashikwa na amri hizi kuu mbili. Sawa? Mengine yote hana kazi, si ndio? Umeruhusiwa. Maana yake wewe hutaki kuwakemea dhambi, unataka ufundishe mafundisho mazuri mazuri, uwadanganye watu waendelee na dhambi kwamba hiyo ilikuwaga ni zamani. Sawa? Alichozungumza Yesu hapa anasema, sawa, alivyowafundisha wanafunzi. Uelewe kule Mathayo 5:17 19 alivyosema, hakuja kuitoa Torati. Sawa? Na uelewe hapa anachokuambia wanafunzi wake. Hizo kuu ni hizi mbili. Sawa? Angalia Wagalatia 3:24 anasema hivi, sawa? Anasema hivi. Anasema hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta katika Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa mambo yanavyoenda. Kwa hiyo usipoelewa andiko utachanganya watu na utaona kwamba uko sahihi. Alichokizungumza kwenye Mathayo 22:36 kwamba amri kuu ni mbili, alikuwa na maana hivi, sawa? Ukiwa na uwezo, sawa, wa kuzishika hizi amri mbili, kumpenda Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako na kwa nguvu zako zote, maana yake wewe ni mtakatifu, umekuwa mtakatifu, umekuwa mtaua. Sawa? Kwamba ukampenda jirani yako kama nafsi yako, maana yake umekuwa mtaua, umekuwa mtakatifu. Sawa? Kwa hiyo ukifika kiwango hicho, ukifika level hiyo, ukiwa na uwezo huo, sawa, maana yake wewe utakuwa umefanyaje? Umepiga hizi zote. Yaani maana yake umezishinda hizi zote amri zote. Maana yake utakuwa umeshinda uzinzi. Yaani ukiwa mtakatifu, maana yake kuna level ya utakatifu ukifika, sawa, maana yake utakiwa atakuwa na mke. Mbinguni hawaoi wala hatuoi, sawa, wala hawaoi. Hawaolewi mbinguni, si ndio? Ni utakatifu ulio mkuu. Ndio maana hayo mambo kule hayapo. Wala mbinguni hakuna kazi, hakuna kulima, hakuna kufanya nini. Sawa. Kwa hiyo ukifikia level hiyo, maana yake hata mke wako huwezi kufanyaje? Huwezi, yaani maana yake Mungu atakuwa amekufunika kwa kiwango kilichopitiliza kibinadamu. Sawa. Kwa hiyo wewe huwezi kuwa tena na muda nani na mke. Sawa. Sawa. Kwa nakwambia sasa ukishafikia hatua hiyo, maana yake uwizi hautakuwepo, uzinzi hautakuwepo, sawa. Uchawi hautakuwepo, utamani hakutakuwepo, sawa. Wala ugomvi wala magomvi. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema hivi, ukienda kwa Korinto pale anasema hivi, hata ukiwa na imani ya kuhamisha milima, sawa, kama hauna upendo wewe sio kitu. Hata ukawa na unabii wa kutabiria watu, wa kuponya watu, lakini kama huna upendo wewe si kitu. Sawa? Umeelewa? Kama huna upendo wewe si nini? Si kitu. Ndio hicho amechokisema. Kama hujafikia level ya kuwa msafi, kuwa mtakatifu, kuwa mtaua, basi utakuwa ni ubatili mtupu katika mambo yako yote unayotenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Wagalatia 3:24 anasema hivi, hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Wagalatia anavyosema, anasema hivi mstari wa 19. Ana Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi iliyoamriwa Kwa utumishi wa malaika wa mkono wa mjumbe? Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Basi je, torati haipatani na ahadi za Mungu? Swali. Jibu, hasha. Maelezo: kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuuhuisha, kama ingelitolewa sheria iwezayo kuuhuisha, yakini haki ingalipatikana kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Hapo umeelewa? Hapo umeelewa? Maana sheria inahuisha. Kuhuisha unajua maana yake? Unajua maana yake nini? Kuhuisha. Kuweka vitu, yani kuweka kitu sawa sawa, sawa. Kuondoa kwenye kutokuharibu au kutokuharibika, sio? Sawa. Kwa hiyo haki inapatikana kwa nini? Kwa sheria. Sawa. Sawa, haki inapatikana kwa nini? Kwa sheria. Torati, sawa. Inapatana na ahadi za Mungu kwa sababu haki inapatikana kwa nini? Kwa sheria. Sawa. Lakini kabla ya kuja ile imani tuliweza kuwekwa chini ya sheria. Tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Sawa. Hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Sheria ipo, sawa, na inafanya tuishi kwa sheria, tufuate sheria ya Mungu, sawa. Sheria ndiyo ilianza, kwa hiyo sheria inabaki kusimama pale pale. Ndio maana Yesu anasema sijaja kuitoa torati, yani hajaja kuondoa sheria. Sheria iko vile vile, sawa. Sheria iko pale pale. Hata unapoenda kanisani kuna utaratibu wa sheria. Popote pale unapoenda kuna taratibu za sheria. Hakuna imani, si ndio? Ukienda uwanja wa ndege kuna sheria, hakuna imani pale, sawa? Kwamba Bwana ameniambia niende nikahubiri Marekani, kwa hiyo nitapanda ndege bila tiketi, bila kukaguliwa uwanja wa ndege, sawa? Yaani unatumia imani, si ndio? Hakuna kitu cha namna hiyo. Utakuwa kama wale wa Sabato ambao sijui walikuwa ni wapi, wameenda kukaa uwanja wa ndege wanasema Bwana amesema tunatakiwa tuende tukahubiri mataifa mbalimbali. Sawa. Hawana tiketi, hawana nini. Ni kwamba wale wamekosea maono waliokuwa wamepewa. Sawa. Yaani jinsi ya kutafsiri maono yale au ujumbe ambao walipewa na Mungu wamekosea, ndio maana wakaenda uwanja wa ndege. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kabisa ina maana mtu aliyepewa maono na mtu aliyetafsiri maono wote wamekutana wajui. Sawa. Mtu wa rohoni ndo anaweza kutafsiri maono au kutafsiri mambo ya rohoni. Lakini kama mtu wewe ni mtu wa rohoni unapewa maono, halafu nampa mtu wa mwili, mtu ambaye hajui mambo ya rohoni akutafsirie, kwa sababu tu amesoma sana vitabu, amesikia sana wasoma nyota, atakupoteza. Yakobo 2 mstari wa 14. Sikiliza vizuri. Naanzia 14, 18, 20, 22 mpaka 24. 14 anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, imani yaweza kumwokoa? Bwana Yesu asifiwe. Unasema sisi sasa hivi tunaishi kwa imani, si ndio? Tunaishi kwa imani, sawa. Na Yesu amekwambia sikuja kuiondoa torati, hakuja kutoa sheria. Na Wagalatia anasemaje? Torati inatuweka ili tufanyeje? Tupate haki katika imani, sawa. Yaani torati inatuleta kwenye imani, sawa. Na hapa ndo nakwambia ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Mstari wa 18. Lakini mtu akisema wewe unayo imani nami ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Bwana Yesu asifiwe. 20, 22, 24 anasema, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, Kwamba imani pasipo matendo haizai. Bwana Yesu asifiwe. Je, hapa anasema waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake na kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudi tena wapi hapa? Wagalatia 3:24. Nakurudisha tena hapa. Sichoki. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mbona Biblia inavyoenda? Usikae kupotosha watu kwamba Torati ilipitwa na wakati, mambo ya zamani yalipitwa na wakati. Acha hayo mambo na ufuate sheria ya kweli ya Mungu. Unaposema kwamba mambo ya zamani yalipitwa na wakati, sasa tunaishi kwa imani. Yesu ndio alileta imani, lakini alisema sikuja kuondoa Torati, sikuja kuondoa sheria. Ndio maana unaona Biblia imekwambia, Wagalatia anakuambia namna hii, na Yakobo anakuambia matendo bila imani, imani bila matendo imekufa. Galatia anakuambiaje? Torati imekuwa kiongozi kutuleta katika Kristo, kwa Kristo, ili tuhesabiwe imani, haki kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo ya upotoshaji, watu wanasema hivyo, watu wanakuambia hivyo ili waendelee kufurahia dhambi yao, ili waendelee kutendea matendo maovu. Kaa makini, kaa usikize neno vizuri, kaa ujifunze iliyo kweli. Shetani anatumia Biblia hii hii kugeuza maandiko. Ndio unavyogeuziwa wewe, unaambiwa kwamba tunaishi kwa imani, yale mambo ya zamani yalipitwa na wakati. Rudi nyuma, tafakari. Yesu mwenyewe amesema sikuja kuondoa Torati wala manabii. Alafu mtu anakwambia manabii hawafai, usifuate manabii. Mtu anakwambia Torati ni mambo ya zamani, usiachana nayo. Yesu anajua kuna manabii wa uongo na manabii wa kweli, lakini hakuja kuwaondoa manabii wa uongo. Amekuja kuwafanyaje? Kuwafundisha jinsi ya kuwajua wa uongo ni wapi, si kuwaondoa. Kwa sababu hao wa uongo yeye ndio aliwaita wamtumikie, lakini wakageuka njia, wakaamua kufanyaje? Kudanganya watu badala ya kusema ule ukweli. Ndio maana akaja kwa ajili ya kuwaondoa. Atawahesabia tu hukumu yao, kwa sababu yeye ndio aliwaita, lakini wao wakajitumikisha. Yaani waliita wamtumikie Mungu, lakini wao wakajitumikisha wenyewe kwa matumbo yao. Kwa hiyo wakabadilisha ile nia ambayo Mungu aliwapa, wakaamua kusema uongo. Ndio maana akuja kufanyaje? Kuwaondoa, kwa sababu anatambua yote. Amekuja ili kukufundisha wewe uwajue uongo ni upi, wa kweli ni upi. Kwa hiyo mtu anayekwambia kwamba yale mambo ni ya zamani, siku hizi hayapo, muangalie kwa makini sana, hajui Biblia. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu nafahamu mafundisho ya uongo ni yapi. Shetani naye anatumia Biblia hii hii, isipokuwa jinsi ya kukuelewesha wewe na kukuelezea, pale ndipo anakupiga na kukupiga chenga au anapokupiga mtama. Bwana Yesu asifiwe. Haya, natoka hapo nakuja wapi? Nakuja kwa manabii. Ni hiyo hiyo sheria. Kuja kwa manabii hapa kwa Yeremia. Yeremia 23, nitakuja kwa wachungaji. Tunaendelea. Yeremia 23 anasema hivi, mstari wa 16. Anasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, msisikize maneno ya manabii wakiwatabiria, wafundisha ubatili, unena maneno ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka kwa kinywa, kwenye kinywa, katika kinywa changu. Sawa. Anasema msiwasikize manabii kwa sababu ni waongo, hawasemi maneno ya kutoka kwenye kinywa changu. Sawa. Amesema hivyo. Kwa nini tusiwasikilize? Si ndio? Chini anatupa majibu. Daima huambia wanaonidharau, Bwana amesema mtakuwa na amani, nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi na wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Bwana Yesu asifiwe. Umeona tatizo hilo? Umeona chazungumza? Amesema usikize manabii wa uongo wakiwatabiria maneno ya uongo uongo, si ndio? Usiwasikilize wakiwatabiria maneno ya uongo. Kwa nini?
Wanatutabiria uongo, kwa nini tusiwasikilize? Jibu liko hapa, nasema daima huambia wanaonichukia, mtapata mema, mmepokea, pokeni, pokeni muujiza, pokeni baraka. Wanawaambia watu ambao wanavaa masuruali makanisani, wanavaa mawigi, wamejipodoa, wamepiga viduku, wanafanya dhambi, wauza baa, wanaomiliki hivyo vitu vya ajabu ajabu vyenye dhambi, wacheza mipira, sio mashabiki wa mipira, kuambia kwamba mtapata amani, mambo ni mazuri, Mungu atakubariki. Kwa kenda, yani wewe ukienda kinyume na Mungu ukiwa unafanya dhambi, maana yake wewe umemkataa Mungu. Sasa aidha dhambi yako uliyomfanya umkatae Mungu, sawa, una mume wa mtu alafu unakuja kanisani unakunywa pombe, sawa, unamiliki baa, unakuja kanisani alafu anakuambia pokea, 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 anasema ole wao, hawa watu wameshanikataa mimi. Yaani mtu mpaka kutumia hivyo vitu ameshamkataa Mungu, kwamba Mungu amekosea kuniumba Mungu, sitaki habari za Mungu mimi. Mimi nataka nipendeze, nataka niwe na maisha mazuri. Mtu ameshaenda kwa waganga, ameshatoa kafara watoto wake, si ndio? Mtu ameshaenda kwa waganga kupiga maramli kila siku, anakunywa madawa ya kienyeji. Alafu wewe unamwambia pokea, pokea. Anasema ole wako. Anasema mchungaji wa hivyo, nabii wa hivyo, usimsikilize. Ndio maana pale nakwambia mtawajua kwa nini? Kwa matendo yao. Sawa? Matendo ndio hayo. Sio kwamba nabii akatembea na mke wa mtu ndio ujue ni matendo. Matendo ya kuhudumu, matendo ya kuhudumia kanisa, matendo ya kutoa huduma, mtayajua. Kwa nini haendi kimsingi ya Biblia? Nabii au mchungaji mke wake kavaa suruali, sawa, na wewe bado hapo unapaona nini? Unapaona ni sahihi. Tayari huyo mtu yupo kinyume na Mungu, tayari huyo mtu ameshamkataa Mungu. Alafu nikikwambia huyo ni nabii wa uongo unanibishia. Kamwangalie mke wake, muangalie mke wake, kila siku anajipodoa, kila siku mwanamke wa mchungaji anavaa suruali, mke wa nabii anavaa suruali, anajipodoa. Alafu nategemea huyo nabii ni nabii wa Mungu. Kwa hiyo jua kabisa ni nabii wa shetani, anayewatabiri yote inatoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kwa wachungaji vile vile, sawa. 23:1, Yeremia 23:1 anasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Sawa. Asema nani? Asema Bwana. Anasema kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio yale yale. Ukija Mathayo 5:19 ndio yale yale. Bwana basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwenye Mathayo 5 mstari wa 19 anazungumzia wote, sio nabii, sio mchungaji. Yeremia anazungumzia wachungaji kwa kupotosha kondoo, manabii kwa kusema uongo na kutabiri uongo. Hapa Yesu anasema wote kwa pamoja wanaofundisha ndivyo sivyo na kupotosha sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nyinyi wachungaji mnaokaa mnawapinga manabii. Yesu angekataa manabii alivyokuja na angewatoa. Yesu atakataje manabii wakati yeye ndio nabii mkuu kuliko wote? Yeye ndio mkuu kuliko wote. Anakataje manabii? Shida yako, watu wengi hawajui Biblia, wamekaa mafundisho ya uongo wakifundisha mafundisho ya uongo. Wakorintho wa kwanza 12:28 anasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, kwa wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu walimu, kisha muujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema tena hapa 29, je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda muujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wanatafsiri? Hapana. Takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo naonyesha njia iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji nyinyi mnaopinga manabii, anawaambia kwa yote mlitaka muwe wachungaji, wote mlitaka muwe manabii, wote mlitaka muwe walimu. Kama wewe ni mchungaji, ni nabii, ni mwinjilisti, lazima karama zitofautiane tu. Sawa? Sasa usilazimishe kukataa karama ya mtu mwingine, sawa? Kwa sababu tu karama yako ni kiwango cha chini. Umepotea. Nakwambia umepotea, tena umepotea sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Biblia inakwambia hivi, wa kwanza ni mtume, wa pili ni nabii. Sasa endelea kumkataa nabii. Wa tatu ni mwalimu. Na maana mchungaji na mwinjilisti ndio mnamalizia hapo. Sasa endeleeni kupinga viongozi wenu ambao wako juu kiroho kwa sababu ya mambo yenu ya kibinafsi. Nadhani hapa mjengi mwili wa Kristo, bali mnabomoa au mnajijenga miili yenu wenyewe kwa kufurahisha matumbo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na Waefeso 4 anasema kabisa. Waefeso 4 mstari wa 16, mstari wa 11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi ya kukamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, ili mwili wa Kristo ujengwe. Lakini sasa wewe hutaki kujenga mwili wa Kristo, hutaki kutengeneza watakatifu. Kazi yako ni kutengeneza tumbo lako na kufundisha maneno laini, maneno yadanganyayo, na kusema hatutaki manabii. Ngoja nikufunulie Yeremia 20 ngapi? Isaya hapa tuone. Biblia inakuhukumu. Ukitembea Biblia unayo, ukilala Biblia unayo. Sawa? Ukila Biblia unayo. Ukiwa unafanya dhambi Biblia unayo. Yaani inakushika kila mahali, chochote unachokifanya. Ukiwa unafanya dhambi Biblia unayo hapo hapo. Isaya 30 anasema mstari wa 9. Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Sawa. Waambia waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubiri maneno yadanganyayo. Tokeni katika njia, geukeni, mtoke katika mapito, mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yenu. Sawa. Umeambiwa mmekuja wote mtengeneze mwili wa Kristo ujengwe. Lakini hapa nakwambiaje? Anasema hatutaki mambo ya unabii, hatutaki mambo ya kutabiriwa, hatutaki mambo ya nani, hatutaki mambo ya muujiza, tunataka mambo laini laini, maneno laini. Ili iweje? Ili, tena mkomesheni mtakatifu. Tokeni, mtoeni katika njia kabisa. Kwa nini? Ndio kile ambacho kinazungumzwa hapa. Sawa. Maaskofu na wachungaji wameshasema hatutaki huduma ya manabii. Sawa. Ndio kilichozungumzwa hapa. Hichi ndio hichi kicho Isaya 30 hapa mstari wa 9. Ndio hicho mnachokifanya sasa hivi. Sawa. Mmeletwa ili mwili wa Kristo ujengwe. Lakini sasa Wafilipi 1:15 mnahubiri Kristo kwa hila, kwa fitina. Sawa. Lakini sisi tunahubiri kwa kweli. Mnahubiri ili msijenge Mkristo, mwili wa Kristo, msiwatengeneze watakatifu, mfanye hila. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza hapo kwa wachungaji. Sawa. Nakuja kwa nani? Kwa Wasabato. Hii ni Torati. Sawa. Nazungumzia Torati. Wanapotosha maandiko kusema sheria ya zamani ilikuwa zamani, siku hizi hakunaga mambo hayo bwana. Ya mambo yalipita na wakati. Nasema kama angepita na wakati hayo mambo, amri 10 za Mungu zisifanye kazi mpaka leo. Sawa. Dhambi isingekuwepo mpaka leo. Kama Torati haipo basi dhambi isingekuwepo. Na dhambi haipo. Kama dhambi ipo na Torati itakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kwa Wasabato. Wasabato hawafanyi muujiza na wamekataa muujiza. Sawa. Tunaanza na wewe unasema Jumamosi sio Sabato. Nani alikwambia Jumamosi sio Sabato? Tambua kwamba kuna wakati na majira na nyakati. Sawa. Mungu ametoa watumishi wake, Ambao amewafunulia kwamba katika siku saba hizi alizoumba dunia, Jumamosi ndio siku ya saba. Sawa, hilo mimi sina mashaka nalo. Sawa, sina mashaka nalo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo sina mashaka nalo. Wewe unayepinga pinga, endelea kupinga. Sasa basi, ninachotaka kuambia Wasabato ni hivi. Sawa. Yesu hakuja kuitangua torati bali kuweka sawa, kuitimiza. Sawa. Akasema atakayeondoa sheria iliyowekwa atakuwa mdogo kuliko wengine. Sawa. Sasa Sabato, Yesu alichokuja akifanya kwenye siku ya Sabato ni hichi. Sawa. Yesu wakati wa Sabato walikuwa hawafanyi kitu chochote, hawafanyi kazi yoyote, hawafanyi kitu chochote, wana siku ya kupumzika, si ndio? Kuomba basi, si ndio? Lakini Bwana alipokuja kuirekebisha Sabato hiyo, sawa, akasema, akafanya nini? Akafanya muujiza, akaponyesha mtu. Watu wakaanza kugomba, imekuwaje, imekuwaje siku ya Sabato? Si ndio? Akamwambia siku ya Sabato leo hutaki kufanya kazi yote. Je, ng'ombe wako akipotea hutaenda kumtafuta kwa sababu ni Sabato? Akitumbukia kwenye mtaro hutaenda kumtoa? Wanakosa majibu. Maana yake hapa ndipo Yesu alipokuja kuirekebisha Sabato, lakini mpaka sasa hivi wa Sabato bado hawajaelewa. Maana yake muache ile Sabato ambayo mlikuwa nayo kipindi kile, sawa, ambayo hamfanyi shughuli yoyote. Sasa mkusanyike ili muendelee kwa muwaombee watu na kuwaponya watu, iwe ni kwa muujiza, iwe ni kwa kuponywa, au iwe ni kwa magonjwa, iwe ni kwa nini, muwaponye wagonjwa, muwahudumie watu. Ndio hicho ndio kuja kukifanya, lakini watu hawakuelewa wala hawaelewi. Lakini leo nataka uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa mjue Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yenu, afanye kazi, uponyaji uingie kanisani kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama alivyosema kwamba wakati ule amri Musa alivyotoa amri 10 za Mungu zikatolewa na nyingine, sawa. Maana yake hizi zingine ambazo Musa alizitoa, sawa, alikuwa amewapa kama tahadhari, sawa. Lakini amri, unasema amri maana yake ni lazima. Tahadhari maana yake jiangalie, si ndio? Kwa hiyo amri 10 za Mungu maana yake hizo ni lazima, sawa, hizo ni lazima. Lakini tahadhari unaenda kwa kuangalia, sawa, si ndio? Sasa basi Musa alisema tuache wake zetu kwa talaka. Akawaambia mliwafanya hivyo kwa sababu mlikuwa na, Musa aliwaambia hivyo kwa sababu mlikuwa na shingo ngumu. Sawa? Kwa sababu mlikuwa na shingo ngumu. Lakini mimi nawaambia haikuwa hivyo toka mwanzo kwamba mtu amwache mke wake. Sawa? Kwa hiyo mtu anatakiwa asimwache mke wake isipokuwa kifo, uzinzi na imani. Vitu vitatu tu basi. Sawa? Unakuja kusema kwamba kwa Musa alikuwa anasema mwizi akikamatwa akatwe mkono, si ndio? Si ndio? Sasa kilichopo Yesu alichokuja kurekebisha ni kwamba ni kuzikamilisha, yani ni kuweka zile amri, kusisitiza zile amri kwamba Musa alisema mwizi akamatwa akatwe mkono, si ni kwa sababu ulikuwa na mioyo migumu, lakini anasema sawa, usiibe. Mtu akizini apigwe mawe. Maana yake ulikuwa ukizini usipokamatwa wewe ni ruksa. Ndio maana ya tahadhari. Wewe ni ruksa. Unafanya lakini kwa kuangalia. Sawa, usije ukapata matatizo. Ndio maana tahadhari. Yesu akawaambia sawa, usizini. Umeelewa? Mtu akizini apigwe mawe mpaka kufa. Usizini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ndicho Yesu alichokuja kukiweka sawa kwenye Torati. Kwa sababu sheria imetoka kule na yeye amekuja amekuta sheria. Kwa hiyo amekuja kutuboreshea mazingira. Na kipindi kile ilikuwa kumuona Mungu au kumtafuta Mungu, kumuomba Mungu, sawa. Ilikuwa mpaka, sawa, ilikuwa ukifanya dhambi yote ile, beba debe la mchele, debe la marage, sijui mbuzi, kondoo, ng'ombe, sijui mweusi, mwekundu, peleka madhabahuni ukasamehewe dhambi zako, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sasa yale yote sasa ameyaweka sawa, ndio kama hivyo anasema kwamba amechukua dhambi zetu, sasa kututengenezea mazingira kwamba popote utakapomuomba Mungu akusamehe, swala la kutubu isiwe mpaka ubebe ng'ombe, mpaka ubebe nini maziwa. Ukiingia kwenye magoti ukatubu, ukaacha, Mungu anakusamehe. Sawa. Ndio maana ndio kile kuja kutengenezea sisi kwa wakati huu wa mwisho kupambana na shetani. Kwa sababu ingekuwa hivyo basi wengi wangefanyaje? Wangefeli. Sawa. Lakini sheria sio kwamba imeondolewa, iko vile vile, iko pale pale. Sawa. Unaposema Yesu ametuondolea dhambi zetu, kwa hiyo sisi tunakula bata, tunakula kuku, utaliwa bata wewe na utaliwa kuku wewe. Sawa. Kwa sababu umepotesha, maandiko yamekupotosha, watu wamekupotosha, unashindwa kuelewa. Nasema tutakula bata kwa sababu Yesu ametubebea dhambi, ametufia msalabani, amechukua dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu amechukua dhambi zetu, basi watu wasingeenda kuzimu, toka lango limefanyaje? Toka lile lango la kuzimu lingefungwa mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amechukua dhambi zetu. Kilichopo ni nini? Ni hivi, sawa. Yesu, sawa. Mfano huu ni kama vile mtu anaenda anayetaka kununua kampuni, sawa. Kampuni ambayo imekufa, kampuni ambayo imefilisika, wafanyakazi wanadai madai miezi 6, wanadai madai miezi 2, sawa, wengine mwezi mmoja, kampuni imeshindwa kuwalipa. Kwa anapokuja tajiri kununua ile kampuni, lazima akubali vigezo na masharti. Cha kwanza lazima uingie gharama, ununue miezi yote ya watu, uwalipe mishahara yao, alafu ndio uwe mmiliki wa hii kampuni, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kununua mishahara yao. Ukiweza kununua mishahara yao wakalipwa, sasa wataanza upya na wewe utaanza nao na moja. Kwa yale yote ya nyuma hayatahesabika, kwa utaanza nao na moja. Kwa kuanza na moja haimaanishi kwamba ile sheria ya kampuni itafutwa, sawa, au ile sheria ya mwajiri itaondolewa. Inachofanyika kwamba bwana, sasa hivi ni mmiliki mpya, nimekuja kwa nguvu mpya. Sasa wewe fanyeni kazi, mimi atakayefanya kazi kwa bidii nitamuongeza mshahara, nitampa mkataba mzuri hivi na hivi, unatoa nini promo pale, sawa, kwamba atakafanya. Ndio mfano huo wa Yesu kuja kufia msalabani kubeba dhambi zetu. Kwa hiyo atakayefanya kazi kwa kulegalega, maana yake ataishia hapo hapo. Atakayeongeza bidii atasonga mbele, atakayefanya makosa atafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo alivyofanya mfano huo. Ndio mfano ambao nakupa ukanielewa, ile kutufia msalabani sisi, kubeba makosa yetu yote, sawa. Ndio maana wakati ule makaburi yalifufuka pamoja na watakatifu kuwepo, lakini watakatifu walikuwa wakifa wanasubiri kwenye kaburi pamoja na utakatifu wao wote, lakini Bwana akabeba yale yote. Ndio maana yani ule uchungu wa kutundikwa pale kwenye msalaba pale, sawa, ndio ilikuwa gharama ile, sawa, ya kurekebisha makosa yote na kubeba. Kwa hiyo sasa pale ni kufanyaje? Watakatifu wakaondoka, kwa sababu mtu pekee alikuwa anapaa ni nabii tu peke yake, sawa. Kwa hiyo mtakatifu na wengine wote wakatolewa wakati huo, wote wakaondolewa. Sasa tukaanza kuhesabiwa upya sasa. Mtakatifu, hii ni promo, naweka promo, mtakatifu hatakaa kwenye kaburi, nabii atakaa kwenye kaburi, wote watakuja kwangu. Hiyo ni promo imewekwa, sawa. Utaratibu mpya umewekwa. Siku ya mwisho, siku ya pamapanda, watakuja wale waliofia katika Kristo, ndio watakao wanaosubiri kwenye makaburi, ndio wa kwanza kufufuliwa, sawa. Kwa sababu wewe bado uko hai, sawa, na uliamua kumchagua Kristo au haukuamua kumchagua Kristo, utaachwa, sawa. Lakini yule kwanza aliyefia katika Kristo ndio wa kwanza asaminiwe yule, kwa sababu amechinjwa kwa sababu ya Yesu. Unajua kuna nchi ambazo hazikubali Ukristo, hazikubali dini, bado watu wanapigwa, wanauawa, sawa. Wakristo wanauawa, hao ndio waliofia katika Kristo. Uelewe ndugu, hata hapo ulipo unaweza kukutana na jaribu kama hilo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye aliyefia katika nini? Katika Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, somo ndo hilo. Niwatakie siku njema. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Somo la leo kama nilivyosema, Torati ni nini, au Torati imekuja inafanya kazi au haipo? Torati imeondolewa, sawa? Maana watu wanapotosha watu. Nafikiri umenisikiza vizuri na utakuwa umenielewa. Mtu ambaye yuko kiroho na anamtafuta Mungu wa kweli lazima aelewe ninachokizungumza.
Lakini wewe ukiwa kimwili hautanielewa, sawa? Hawezi kunielewa. Kwa nini hawezi kunielewa? Hebu ngoja nimalizie na andiko hili sasa. Hii Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na ngapi? Wa 13 mpaka 16. Anasema hivi, Wakorintho wa kwanza 2:13 mpaka 16. Anasema, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala asitambuliwe na mtu. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema katika jina la Yesu. Amina.